Karibu sana. Mimi naitwa Arbogasti Mialuko. Leo ikiwa ni Septemba 11, 2020, tunayo taarifa kubwa ambayo si nzuri sana. Ni taarifa ya majonzi kwa maana taifa limepoteza mtu muhimu, ambapo tumepokea taarifa za kifo cha jaji mstaafu Mark Bomani ambaye yeye alikuwa mwanasheria wa kwanza mkuu wa Tanzania, ambapo kwa mujibu wa taarifa kutoka idara ya mahusiano ya hospitali ya taifa ya Muhimbili imethibitisha kwamba amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali hiyo. Zaidi msikilize hapa afisa mahusiano kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili akifafanua zaidi juu ya kifo cha Mark Bomani, jaji mstaafu huyu na mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanzania, ambacho kimetokea katika hospitali hiyo alipokuwa akipatiwa matibabu.
Hello.
Halo, habari za wakati huu?
Njema tu.
Unaongea na Agnes Kibona kutoka EATV. Tunaomba ku confirm kuhusu taarifa za kifo za mzee Mark Bomani. Kama amefia hapo Muhimbili au amefia wapi?
Amefia hapa kwetu Muhimbili.
Muhimbili.
Ilikuwa jana saa 4 usiku, usiku wa kuamkia leo.
Saa 4 usiku. Alikuwa ni wodi gani? Aya, sawa. Alikuwepo hapo kwa muda mrefu?
Kama siku 24 hivi.
Okay. Aya, asante.
Hiyo ndo taarifa, tutaendelea kukuletea kwa urefu zaidi na jinsi ambavyo taratibu za msiba na ratiba kamili itakavyokuwa. Tutaendelea kukupasha habari juu ya msiba huu mkubwa kwa taifa. Asante, endelea kubaki nasi. Mimi naitwa Arbogast Mialuko.